Naam, tunaendelea kupashana habari kwa yale yote ambayo yanaendelea kuelekea katika dabi ya Dar es Salaam kati ya Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kama ndo mara kwanza unabonyeza chaneli hii au unaingia kwenye chaneli hii, tafadhali bonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe chini ya video yako, kisha turn on notification ili uweze kupata zile update mbalimbali ambazo zinaendelea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Wahenga wanasema usiku wa deni haukawii kukucha. Msemo huo unaenda moja kwa moja kwa mashabiki wa Simba ambao wanahitaji kuweza kulipiza kisasi kwa klabu ya Yanga ambayo wanaonekana kuwa wadhaifu zaidi, ambapo wanakutana na Yanga katika miaka miwili hii ya 2020, 2021, 22. Imekuwa ni tabu sana kwa klabu ya Simba kuweza kupata matokeo katika klabu ya Yanga. Lakini leo tumeweza kuona kocha Mgunda akija kiutofauti zaidi, akija na kikosi ambacho kimeweza kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Ameweza kuja nacho leo, na kama tunavyofahamu amekuja na mfumo wake kabisa ambao unaenda kwa mfumo wa 4-2-3-1, mfumo ambao umekuwa ni mgumu sana na mfumo ambao umekuwa ni mzuri sana kwa timu kuweza kushambulia. Gadela Mnene amekuwa ni muumini wa mfumo huo wa 4-2-3-1 katika mechi mbalimbali ambazo ameweza kucheza, hasa mechi za kimataifa ambapo ameweza kufanya vizuri na kuweza kushinda katika mechi hizo. Ameanza kikosi hicho, lakini vile vile ameanza na wachezaji mahiri kabisa, wachezaji ambao wanatarajia kwenda kumpa matokeo chanya katika mechi hii dhidi ya klabu ya Yanga. Nianze haraka haraka kutaja kikosi cha Simba ambacho kinaanza hivi leo. Nikianza namba moja kabisa tuna Aishi Manula ambaye ni golikipa mzoefu na yupo kwa zaidi ya miaka 4 katika kikosi hiki cha klabu ya Simba. Lakini vile vile tunaye Israel Mwenda ambaye ameonekana kufanya vizuri katika kikosi hiki cha Simba baada ya Shomari Kapombe kuweza kupata majeraha. Namba tatu ni Mohamed Hussein, anamzungumzia kapteni huyu wa Simba kwa hivi sasa, ambapo anakiongoza kikosi cha Simba kuelekea katika mechi ya dabi ya Dar es Salaam. Lakini vile vile namba 4 tunaye Joash Onyango. Namba 5 tunaye beki bora kabisa Henock Inonga ambaye vile anaonesha uwezo mkubwa sana katika kikosi hiki cha Simba, na kocha Mgunda ameamua kumwamini na kuweza kumpa nafasi nyingine kuweza kuonesha katika mechi hii. Lakini vile vile namba 6 tunaye Kanuti ambaye amekuwa ni kiungo mzuri sana, kiungo ambaye anafanya vizuri katika kikosi hiki cha Simba. Lakini namba saba tunaye Sako ambaye ni winga tereza, winga ambaye ana speed, winga ambaye ameonyesha uwezo mkubwa sana kunako kikosi hiki cha Simba. Lakini vile vile tunaye namba 8 Mzamiru Yasin ambaye vile vile naye ameweza kuwa na wakati mzuri sana toka kocha Mgunda aweze kuingia katika kikosi cha Simba. Namba 9 tunaye Moses Phiri, mfungaji wa goli au mfungaji wa magoli kunako kikosi hiki cha Simba. Tunaweza kusema kwamba goli mashine mpya kabisa katika kikosi cha Simba, basi tunamzungumzia Moses Phiri. Namba 10 ni Clatous Chota Chama ambaye amekuwa ni mpishi mzuri sana wa magoli katika kikosi hiki cha Simba. Lakini vile vile tunaye Okra akianzia pembeni, nikimaanisha namba 11 winga wa pembeni tunaye Okra katika siku hii ya leo. Lakini katika substitution tunaye Beno Kakolanya, tunaye Gadiel Michael, tunaye Erasto Nyoni, kuna Kennedy Juma, kuna Otara, kuna Jonas Mkude, kuna Boko Kiombo pamoja na Kibu Dennis. Na hiki ndio kikosi cha leo cha Simba ambacho kinaenda kukabiliana na kikosi cha Yanga. Lakini kuna majeraha au majeruhi ambaye tunamfahamu mchezaji mmoja ambaye tunamfahamu ni Shomari Kapombe pamoja na Jimson Mwanuke. Hao ndio wachezaji ambao wataukosa mchezo wa leo.